Baba Mwenyezi Mungu, tuwashukuru jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu ya wakati huu umefika tusikie neno lako. Neno ambalo linatoka kwako, tunakushukuru kwa sababu ya kutuletea hili neno. Asante Bwana kwa sababu umesaliwa na sasa mfalme amesaliwa ndani ya moyo wetu. Baba, tuomba ya kwamba mtusaidie ili tunaposikia neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane Merry Christmas. Tugali kuyo msimu wa Christmas. Kwa hivyo tunaposalimiana hivyo, tuko sawa. Bwana asifiwe sana. Salimia mwenzako, mwambie asante kwa kukaa karibu na mimi. Na leo ni mwaka huu ni wakati wa kufurahi. Bwana asifiwe sana. Na ukiona mtu anakusalimia na hafurahi, ujue afadhali uondoke. Kwa sababu ni lazima kuwe na kitu. Msalimie tena, mwambie ni wakati wa kusikia neno. Yes, kwa sababu Mungu ametuleta na akakuleta ukakaa na huyo mko na yeye. Kwa hivyo mimi sishukuagi hilo jambo, nashukua ikiwa jambo la maana sana kwa sababu ni Mungu amefanya hivyo. Bwana asifiwe sana. Jina langu ni Daniel Muriithi. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu na hudumu kanisa hili kama mwinjilisti, na inashukuru kwa sababu Bwana amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Hata kufika siku ya leo ninashukuru Mungu. Yesu aliniokoa nikiwa kijana mdogo wa darasa la 5, na inashukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nami, ameniendesha katika hii safari na ninaenda kumuona Mungu akiwa mwaminifu. Sija shida bado, ningali safarini, nikiomba Mungu anisaidie nipige vita ya imani, nimalize safari nikiwa salama. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu ameona ni mimi nitasimama kwa sababu ni mpango ya Mungu ya kwamba nisimame leo, nilete ujumbe wa Bwana ile ametutuma ile anataka tusikie. Siku ya Jumapili iliyopita tarehe 21st, Mungu alikuwa ananena nasi sana. Theme ilikuwa prepare the king, ama kujitayarisha kwa ajili ya mfalme. Kujitayarisha kwa ajili ya mfalme. Na kwa sababu nimesikia leo tuko na service mbili, ya Kikuyu ilikuwa inasema mwiharĩrĩriei nĩ ũndũ wa mũthamaki. Hiyo ndio ilikuwa message ya siku ya Jumapili. Na mimi nilibarikiwa, nilikuwa nahubiri pale kanisa letu la Redeemer. Kwa hivyo hiyo neno lilikuwa linaniongelesha sana. Prepare the king, tulikuwa tunasema ni mfalme ambayo ni Yesu, sio mfalme wa dunia hii. Tunaongea juu ya mfalme ambayo ni Yesu Kristo ambaye alikuwa anasaliwa. Na siku ya Thursday, wale mlibarikiwa, mchungaji Reverend Pauline alisimama hapa na Mungu akanena nasi pia mambo ya worship the king. Kwa sababu mfalme amesaliwa, tukakuja kumwabudu na tukakuja kushukuru Mungu kwa yale mambo ambayo ametutendea. Ninaongea juu ya theme zile Mungu ametuletea. Ilikuwa ya kwamba the worship the king, ama muabudu mfalme. Na Kikuyu ilisema goshai muthamaki. Na siku hiyo ya tarehe ya Thursday, ya tarehe 25, kulikuwa na uimbaji mwingi sana, tukiongozwa na director hapa wa kwaya ambaye alituibisha. Tumekuwa tukijifunza mambo ya kuimba na tukawa na wakati mzuri sana siku ya Thursday. Nao siku ya leo, kwa sababu mfalme ako in the house. Sema hivyo hata kama hujui Kiingereza, sema mfalme ako nyumbani. The king is in the house. Kwa sababu sasa mfalme ako ndani na alisaliwa. Sasa kile tunafanya leo ni guard the king. Ambia mwenzako guard the king. Hata kama hujui Kiingereza, try this one, guard the king. Mungu anatukumbusha ya kwamba kwa sababu mfalme amesaliwa, Yesu Kristo. Sasa kile tumeachiwa Ni kumlinda, kulinda huyo mfalme. Na ndio nimeongea na watoto hapa, kwa nikawauliza ni nani analinda? Ni askari. Askari ndiye wanalinda. Na sasa sisi zote siku ya leo sisi ni askari, kwa sababu tunataka kulinda mfalme. Bwana asifiwe sana. Rangĩrai mũthamaki, nĩguo kiugo kĩratwĩra atĩ no nginya tũrangĩre mũthamaki, tondũ mũthamaki Jesu Kristo nĩ aciarĩtwo, no nginya tũmũrangĩre. Bwana asifiwe sana. Salimia mwenzako mwambie rangira mũthamaki. Kama ni Kiswahili mwambie linda mfalme. Kama ni Kiingereza unasikia sana mwambie guard the king. Na ni kwa nini hamsalimiane? Hebu salimia mtu mwambie guard the king. Unajua mimi nimehubiri sasa naweza kaa, kwa sababu neno la leo ni guard the king. Guard the king. Yaani wewe ulinde huyo mfalme. Kwa tumeimba wimbo hapa na tukaimba vizuri sana ya kwamba adui ni wengi. Pahali kuna adui ndio mfalme analindwa. Na kwa sababu kuna adui, roho zetu ziko na adui. Dhambi inaingia, dhambi inaingia. Hata mfalme kama amesaliwa, kuna adui ambao wako. Na nilipokuwa nikifikiria hili neno, nikakumbuka wale wa Beleni hii kanisa. Kuna siku President Kibaki alikuja hapa. Na wakati President Kibaki alikuja hapa, hii wakati tunasema prepare the king, hiyo wiki ili akunje, kulikuwa kuna kuja polisi hapa wanasuguka hii kanisa, wanaenda kwa ile vile kona wakiangalia vile kutakaa, kwa sababu mfalme ambaye anaitwa President Kibaki alikuwa anakuja kanisa hili. Na akafika siku naye akakuja. Na alipokuja hapa kulikuwa kuna pangwa pale, kuna pahali alikuwa pale kwa mlango, alikuwa anafanya signature ya kwamba ameingia hapa, ile kitambu ya kukaribisha wageni wa heshima. Kutoka town Nairobi City mpaka hapa, hiyo njia ilikuwa imefungwa kwa sababu President Kibaki alikuwa anakuja PCEA Bahati. Nao ile nataka tushike the God the King. Wakati alipokuja, kwa sababu alikaa hapa, huyo President Kibaki alikaa hapa. Wakati huo, kwa sababu nataka kuongea juu ya God the King, pale katika kuingia pale kwa mlango ulikuwa unafanywa kitu kinaitwa searching, searching thoroughly. Unaangaliwa ni nini umebeba. Na mimi kwa sababu nilikuwa hapa, ile mlango pale kulikuwa na askari pale pale, wale hawajavaa uniform. Kuna mama alikuja, akakuja na karatasi ile ya Marlboro ya green, wale mnajua karatasi ya Marlboro. Hiyo karatasi ilikuwa imebeba shuka ya mama kwa sababu ya mtoto, ilikuwa na shuka. Lakini yule askari alikuwa amekaa pale, akashika hiyo kijana akakambia, wewe ni nini umebeba? Hiyo kitu ikatoanishwa, ikaonekana ni shuka, kwa sababu walikuwa wana guard the mfalme. Pale pia kulikuwa na askari mwingine, wale walikuwa wamejipanga kwa sababu walikuwa wanalinda mfalme. Nikakuja nikafikiria, nikaona kama tunaweza guard, kama tunaweza angalia mfalme wa Kenya hivi, na wewe unaambiwa ulinde mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Guard the King, kwa sababu huyo rais alitoka hapa, na ninashukuru sana kwa sababu siku hiyo nilisalimia Mwai Kibaki. Bwana asifiwe sana. Simunipigie makofi hata mimi si kidogo. Nilisalimia president kwa sababu hiyo siku ilikuwa siku mzuri. Tuliambiwa elders mpange laini hapa. Tusalimie Rais Kibaki. Na nilisikia vizuri kumsalimia hivi. Washa tu. Mimi najua vile nilisikia. Sasa nataka kusema ya kwamba tunaongea juu ya kulinda mfalme.
Na pale tumesoma katika Mathayo 2 mstari wa 19, kama yule uko juu unaweza tuwekea. Inasema hivi. Mathayo 2:19 mpaka 20 ndio ilikuwa call to worship. Biblia inasema hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Hapa ndio nataka kusema, na Kikuyu nitasoma pia. Kikuyu inasema, na aterere Herode akua, mũraika wa Mwathani akiumĩrĩra Yusufu kĩroto-inĩ o kũu Misri. Verse 20 inasema, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli. Hapa ndio nataka tushike, kwa sababu hapa ndio inatoka mambo ya kulinda. Kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Kwa maana waliokufa wale walitafuta mtoto. Bwana asifiwe sana. Wamekufa. Wale walikuwa wanatafuta mtoto wamekufa. Semeni amen. Yaani wale walikuwa wanatafuta mtoto wamekufa. Kikuyu inasema akimwira ukira we mwana woe mwana na nyina mũthiĩ bũrũri wa Isiraeli nĩ ũndũ arĩa mendaga kũũraga mwana nĩ makuĩte. Arĩa mendaga kũũraga mwana nĩ makuĩte. Ugai ameni. Arĩa mendaga kũũraga mwana nĩ makuĩte. Arĩa matongoretio nĩ Herode, arĩa mendaga kũũraga mwana nĩ makuĩte. Mwathani agocwo. Nĩ tũhũrĩrai Mwathani rũhĩ nĩ tondũ nĩ makuĩte. Kwa sababu watu hawa, na ndio tumeimba ya kwamba adui ni wengi, adui ni wengi. Tulisherehekea sana tarehe 25 ya kwamba mtoto amesaliwa na tukakula na tukakunywa kwa sababu mtoto amesaliwa. Lakini nataka kukumbusha ya kwamba Herode amekufa. Kwa hivyo tushukuru Mungu. Tushukuru Mungu. Yes, wale walitaka kuua mtoto amekufa. Sasa nawe kwa sababu wamekufa, umeachiwa ufanye nini? Ulinde mtoto sasa. Sema linda mtoto. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũmenyerera mwana ũcio. Nĩ hĩndĩ ya gũkorwo ũrĩ mũthigari mwega, mũthigari mwega wa Kristo. Waigua mehia magĩũka, ũkamenya haha ti hakwa, ũgatiga gwĩka mehia, tondũ Mwathani nĩ arakwĩra ũmenyerere mwana. Mwathani agocwo. Mwathani nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũrinda mtoto ni kuzuia neno la Bwana lisichanganywe na mambo ya ulimwengu. Wewe umeokoka, usikubali neno lile. Baba, umejua mfalme Kristo amesaliwa ndani yako, usikubali kujichanganya. Mnaona watu kama hawa, kanisa kama hili limehubiriwa miaka mingi, watu wanatoka hapa wanapewa neno lingine, wanajipata kule Shakahola, wanaenda kujiuza huko, wanaenda hata mambo yao inakuisha kwa sababu ya kujichanganya. Bwana anakuambia ulinde mfalme. Bwana asifiwe sana. Kumbusha mwenzako, mwambie linda mfalme. Ni kulinda mfalme ambao ni Yesu Kristo, na sio mchezo. Askari hawakuagi na mchezo kwa wakati wanalinda mfalme. Hata sisi tumepewa mfalme ambao ni Yesu, tumulinde bila mchezo. Ni vizuri ulinde roho yako kutokana na dhambi na mambo ya ulimwengu. Watu wanaleta mzaha, mtu anafanya dhambi tu vile anataka. Wengine hata wameanza kuhubiri mambo, wanasema ya kwamba Biblia inasema kunywa kidogo sio baya, ni ya kutengeneza tumbo, shetani ashindwe. Yes, Mungu anakuambia ya kwamba ni lazima ulinde roho yako, vile unaongea na watu. Kuna watu walikuwa wanatukanana hata hapa kanisa hili letu, mtu anatukana yule mwingine, lakini Mungu anakuambia ya kwamba kulinda mfalme huwezi tukanana. Halo? Kwani hamjui watu wanatukanana hata kanisa? Yes, Mungu anakuambia kwamba sio wakati wa kutukana. Kulinda ukweli ni lazima tuwe watu wa ukweli. Wewe unaongea ukweli, Usiwe mtu wa kulinda mfalme, inakugharimia. Ni lazima ugharimike, tondu ti ũhoro wa mũthako, ũhoro wa kũrangĩra mũthamaki. Roho ya ngoro yaku no nginya ũmĩrangire. Kulinda mfalme sio mchezo, kwa sababu Mungu ametusaidia. Lile neno tulisoma katika Kutoka 2:1 mpaka 10. Kuna watu wa hapa waliandikwa mpaka kwa Biblia kwa sababu ya vile walilinda mfalme. Walilinda mfalme na wakalinda mfalme mpaka sasa wanakumbukwa. Na wakati huo nikisoma hili nilikuwa nafurahia sana. Kuna mmoja ambaye alikuwa anakumbukwa sana, ambaye alikuwa anaitwa Jochebed ama mama ya Musa. Mama ya Musa alilinda mtoto huyo, akamtengeneza, akimũthondekera gakabu, nĩ tondũ nĩonire gũkũ nĩ gũthũkire, akimũthondekera gakabu, akamulinda vizuri, akamweka kando ya mto. Na mnajua hiyo history. Lakini mpaka kwa vile alifanya, nĩ ũndũ wa ũrĩa ekire, akĩandĩkwo nginya ibuku-inĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ arutire wĩra mwega. Anaitwa Jochebed, alifanya mambo mazuri. Kuna mwingine pia ameandikwa hapa, tumesoma, ambaye ni dada yake Musa, anaitwa Miriamu. Huyo naye pia, wakati nilipokuwa nikiangalia huyu Miriamu, amekuwa watu ambao ni kama DCI. Ukiweka Kutoka ama Exodus 2 verse 4. Ukiweka Exodus 2 verse 4, utaona huyu Miriamu alimweka, wakati mtoto waliwekwa pale kwa mto, alishungulia. Mnajua DCI wanafanyaga nini? DCI wana investigate, wanaangalia. Nake mwarĩ wa nyina ũyũ rĩ, athirio na mbere kũrora mwana wake kana nĩ akuona ũru. Nĩ wega tũmenye. Verse 24, verse 4 arauga atĩrĩrĩ, nake mwarĩ wa nyina akarũgamaga haraya haraya na hau kana karĩ, nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Nĩ mũrona ũrĩa nake mwarĩ wa nyina akarũgamaga haraya haraya na hau karĩ, nĩguo amenyage ũndũ ũrĩa ũngĩgakora. Musa angekufa, Musa angefanyiwa mambo mabaya, lakini kwa sababu ya hawa watu ambao walisaidiwa na Mungu wakaandikwa mpaka kwa Biblia. Yule mwingine naye alifanya kazi mzuri ni huyo msichana wa Farao. Ukisoma Kutoka 2 mstari wa 6 utaona pia alikuwa ni mũndũ warĩ mũrangĩri mwega. Alikuwa mtu mwingine naye aliandikwa kwa sababu katika Biblia nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arutaga. Werĩ jiulize, we no wandĩkwo Bibilia-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrangĩrĩte mũthamaki? Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ, we no wandĩkwo Bibilia-inĩ? Nĩwe nĩ ndĩrona haha kũrĩ angĩ matarenda kwarĩria arĩa angĩ. Ta mũrie, we no wandĩkwo Bibilia-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrangĩrĩte Jesu Kristo? Ona niĩ rĩtwa rĩakwa nda Danieli atĩ ndĩkore hau nĩ ũrĩa njĩkĩte wega, nĩ ũrĩa nangĩrĩte Jesu Kristo. Ũrĩa ũngĩ wandĩkirwo nĩ Jusufu, ũcio woire mwana na magĩthiĩ nĩ tondũ nĩ endaga kũũragwo. Werĩ no wandĩkwo Bibilia-inĩ. Mwathani atuĩke wa gũgũteithia, Mwathani atuĩke wa kũndeithia, nĩgetha ona niĩ hote kũrũgama wega. Kumbusha huyo mwingine, guard the king. Guard the king. Tondũ rĩu ũrĩa ũrĩaragia tiguo ũrĩaragia, ũrĩa ũraragia mbere tiguo ũrĩaragia. Tondũ Mwathani nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, no nginya ũmenyerere kana gaka, kana gaka gatene nĩko Jesu Kristo. No nginya ũmũmenyerere tondũ nĩ mũthamaki, no nginya ũtuĩke wa kũmũmenyerera. Mwathani agũteithie. Wakati unaongea na wale wengine, rĩrĩa ũrĩkaga maũndũ, rĩrĩa ũrĩaragia na district-inĩ, ũkamenyaga Ndũgaturagie ngoro cia andũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndũgũkorwo ũrangĩrĩte mũthamaki. Mwathani atuĩke wa kũnjiguĩra tha. Mwathani atuĩke wa kũnjiguĩra tha nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Tondũ tũngĩrora Jusufu nĩ tondũ wa kũrangĩra mũthamaki, nĩ aiguire thauti, alisikia sauti, nĩ aiguire mũgambo wa Mwathani, ũrĩa Mwathani aramwĩra. Are you obedient? Wewe unasikiaga sauti ya Mungu. Akikwambia hii ni dhambi, unakubali. Akikwambia hii ni baya, unakubali. Ama unasema hapana, hiyo sio yangu. Hata wakati tunahubiri hapa, mtu mwingine amejiondoa kitambo, anasema mimi sio wa hapo. Huyu Yusufu alisikia sauti ya Mungu, pia akatii sauti ya Mungu, na pia akakubali kuondoka ili mfalme huyu ambaye ni Yesu Kristo akaweze kuokoka. Bwana asifiwe sana. Mwathani atuteithie. Kanitha wa Bahati ona niĩ ndĩho. Mwathani atuteithie tũrangĩre kana gaka. Mũthamaki ũyũ Jesu Kristo tũmũrangĩre nĩgetha tũkona muoyo. Mwathani agocwo. Mwathani atuĩke wa gũtũteithia kwa sababu Mungu ndiye ananena. Ya kwa sababu tumesema, na inataka utuwekee hiyo wimbo imesema ya kwamba adui ni wengi. Verse 2 tuibe hapo ni malise. Inasema ya kwamba pale inasema adui ni wengi. Na ninataka tusimame ili tuibe hiyo kifungo ya kwamba adui ni wengi. Na verse 2. Mteteni Yesu mulio askari, inueni melamu mukae tayari kwenda naye vitani, sisi hatushoki. Hata washindwe pia, yeye amiliki. Verse 2. Muteteni Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mumeona ya kwamba adui ni wengi, lazima tuende na Yesu ili tukaweze kushinda vita. Na tutashinda adui kwa sababu ya ushuhuda wetu. Tulinde mfalme ili tushinde adui. Adui ni wengi, wale wanataka kuwa mfalme. Tafadhali ambia Mungu akusaidie. Wakati tunapoenda kuomba dakika moja, ambia Mungu akusaidie ili ukaweze kulinda huyo mfalme, huyu mtoto ambaye ni mfalme, ukaweze kumulinda. Niguze tena, niguze tena, haleluya, niguze tena Baba, niguze tena, uniokoe tena, niokoe tena, niokoe tena Baba. Chukua dakika moja tu, ambie Bwana akusamehe Kule umeshindwa kulinda mfalme, Mungu akusaidie ukaweze kulinda mfalme. Ni wega Mwathani agũteithie ũhote kũrangĩra mũthamaki, nĩ tondũ nĩ aciarĩtwo na nĩ arĩ ngoro-inĩ citũ, nĩgetha ũhote kũmũrangĩra. Mwathani arakũhe wĩra tu wa kũrangĩra ũhonokio ũrĩa ũhetwo, kũrangĩra mũthamaki ũyũ wĩtagwo Jesu Kristo. Na ti ũhoro mũhũthũ, ĩra Mwathani agũteithie, kwa sababu ukiwa peke yako huwezi, lakini ukiwa na Bwana utaweza, kwa sababu yeye ni muweza wa yote. Baba, we worship you. Father, we glorify your name because you are Jehovah. Hakuna mwingine kama wewe. Help us to guard our King because you have spoken to us, O Jehovah. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa sababu ya kunena nasi. Baba Mtakatifu, tusaidie kulinda mfalme ambaye ni Yesu, ambaye amesaliwa rohoni mwetu. Baba, tuomba ya kwamba usaidie kila mmoja wetu alinde wokovu ambao umetupatia, alinde maisha yake, ili Mungu wa rehema asiingie kwa dhambi, kwa sababu Bwana umenena nasi. Ni asanti kwa sababu wewe ni mlinzi mwema, wewe utaendelea kutuonekania, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tupigie Bwana makofi tunapoendelea na ibada.